Naomba nizungumzie kuhusiana na hili swala zima la shule kongwe. Hili swala la shule kongwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa linazungumzwa tu juu juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi wa Tabora tunazo shule maarufu kongwe Tabora mjini pale. Kuna shule ya Tabora Boys, kuna shule ya Tabora Girls. Shule hizi zimetoa watu maarufu na wengine wamo humu ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wengine ni viongozi wakubwa kwenye taifa hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kizuri zaidi shule hii, baba wa taifa, shule ya Tabora Boys amesoma pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiiona shule zile na hali iliyopo, ni aibu hata kusema shule hii amesoma baba wa taifa. Leo serikali inatuambia kwamba tutoe fedha za mapato ya ndani kwenda kufanya ukarabati wa shule hizi. Jamani, mnatuonea. Hebu saidieni shule hizi za kihistoria ziweze kuwa shule bora. Unapofika pale Tabora unasema naenda Tabora Boys, hilo geti lenyewe linavyokuitikia aibu, halina hata mvuto. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye kamati ya laki, tumepita juzi pale. Tunashukuru wafadhili wametusaidia kutengeneza mabweni, wameyakarabati mpaka chumba cha baba wa taifa tumeingia, tumekiona alicholala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda kwenye bwalo, nenda kwenye majengo mengine, ni aibu. Shule ya Tabora Girls kuna watoto wetu wa kike, hata fensi tu Mheshimiwa Mwenyekiti haina. Wakware, wanaume wakware wanapita pale na magari yao kujionyesha kufanyaje, wanawakonyeza watoto wetu, wanawaharibia masomo yao. Wajengewe angalau fensi pale kwanza ili watoto wetu waweze kusoma kwa amani na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa dakika chache ulizonipatia.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.